Namna huko Zanzibar, licha ya kisiwa hicho kufanikiwa kuwa na kiwango kidogo cha watu wanaoishi na VVU ambao ni asilimia 0.4, bado suala la unyanyapaa wa jamii na unyanyapaa binafsi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi limeendelea kutatiza juhudi za mapambano ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi katika maeneo mengi nchini. Hadi sasa watu 6393 wanakisiwa kuishi na virusi vya ukimwi visiwani Zanzibar, wengi wao ni baina ya miaka 30 mpaka 49. Ali Isa anatuarifu.
Wakati Zanzibar ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, bado baadhi ya changamoto zimeendelea kuwakumba watu wanaoishi na virusi vya ukimwi visiwani humu. Dr. Ahmed Mohamed ni mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar ZAC. Anasema hali ya maambukizi mapya kwa makundi maalumu wakiwemo vijana, watumiaji wa dawa za kulevya, wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na wanawake wanaofanya biashara ya ngono bado hairidhishi katika jamii.
Makundi haya matatu inaonekana kwamba kidogo kiwango kiko juu sana ukilinganisha na jamii ya kawaida. Kwa mfano ukija kwa wenzetu hawa dada ambao wanauza biashara ngono, wanafanya biashara ngono, unakuta maambukizo yamefika mpaka asilimia 19.3 kwa mara ya mwisho tulipofanya mwaka 2012.
Aidha, ushirikiano kati ya tume hiyo, taasisi za dini na jumuiya zinazoshughulika na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi umesaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti maambukizi mapya ya VVU visiwani Zanzibar.
Bado tunayo nafasi kubwa na tunashukuru katika misikiti watu wameanza kuelewa, kwa sababu hili jambo lilipokelewa katika negative side. Watu walipokea kwamba hili jambo kwamba halifai hata kuzungumzwa katika nyumba za ibada.
Na tumekuwa tukitoa elimu kwa Wakristo wetu kuhusiana na namna gani wanaweza kuepukana na njia mbalimbali ambazo zinaweza kuwaweka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaeleza jinsi wanavyoishi na jamii licha ya kuwa tayari wana virusi hivyo.
Najisikia faraja, najisikia amani, najisikia upendo na bado nina matumaini ya kuishi baada ya miaka, yani miaka 100 mbele na matumaini ya kuishi. Hata kama naishi na virusi vya ukimwi, kwamba watu wanachukulia kwamba naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi utakufa kesho, lakini mimi najichukua kwamba naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi bado miaka 100 mbele nitaendelea kuishi.
Ujumbe wa maadhimisho ya siku ya ukimwi mwaka huu ni pima VVU ujue afya yako. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.